Msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameguswa na tatizo la kijana Hamis Shaban mwenye umri wa miaka 18 aliyezaliwa akiwa na tatizo kwenye ile njia ya mkojo. Kabla sijakuwekea video kama ilivyo kutoka kwa Zan Help Association, naomba nikusomee ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diamond ameandika, utakayeguswa usiache kumchangia kwa chochote utakachobarikiwa. Tazama.
Hujafa hujaumbika, kesho hujui nini kitakufika. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema aliyokujalia, maana si wote waliopewa neema hiyo.
Naomba ndugu zangu Waislamu popote walipo wanisaidie ili niweze kupata matibabu. Baba yangu aishafariki na mama yangu ni maskini, hana uwezo wa kunipeleka hospitali.
Huyu hapa ni ndugu Hamisi Shaabani, umri wake ni miaka 18. Baba yake mzazi alifariki miezi michache tu baada ya yeye kuzaliwa, na mama yake ni mtu mzima sasa, anaishi kijijini ambako anajishughulisha na shughuli za kilimo ili kuona ni namna gani atamsaidia mtoto wake huyu kupata matibabu. Hamisi ana tatizo kubwa sana linalomtafuna siku hadi siku. Alizaliwa bila ya njia ya mkojo. Tatizo hili lilimuumiza sana mama yake mzazi na kumfanya kuchanganyikiwa sana, maana hakuwa na uwezo wowote wa kumpeleka matibabu mtoto wake. Miezi michache baadaye, mama mzazi wa Hamisi alianza kufanya kazi katika mashamba ya watu na kufanikiwa kukusanya kiasi kidogo cha fedha kwa ajili ya matibabu ya mtoto wake. Hamisi alifanikiwa kupelekwa hospitali na kufanyiwa upasuaji usio rasmi na usio wa kitaalamu, hali iliyompelekea kubaki na tundu kubwa katika sehemu zake za siri, na baadhi ya nyakati hata utumbo wake umekuwa ukionekana ukitaka kutoka nje kupitia tundu hilo. Kumbuka ndugu yangu Muislamu, mwenye kunusuru uhai wa mtu mmoja ni sawa na kunusuru uhai wa walimwengu wote. Kila siku anahitaji kutumia Pampers, na hufika nyakati hana uwezo wa kununua Pampers, kwa inabidi ajifunike mifuko. Sisi ambao tumeliona tatizo ni kubwa sana na hatukuweza kumfunua kwa sababu tatizo hili lipo katika sehemu nyeti kabisa, lipo katika sehemu zake za siri. Na imani insha Allah tutaguswa na hili na tutamsaidia mja huyu wa Mwenyezi Mungu ili aweze kwenda hospitali na kupata matibabu kupitia sadaka zetu. Nina imani kama kawaida tutasimama pamoja ili kupambania uhai wa ndugu yetu Khamis, na sote tukitaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.